MCL Digital.
Umasikini uliokithiri kwenye familia na kuvunjika kwa ndoa kumetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za kuwepo kwa mimba za utotoni na vitendo vya ubakaji vinavyotokea kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa taasisi ya Ngaiza Foundation ambayo pia ni msanii wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Elizabeth Ngaiza, wakati akizindua taasisi hiyo kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God la mjini Morogoro.
Tangu mwezi wa 3 mwaka 2019 ambapo tulipata kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro mstaafu. Tulifanya hiyo kazi tukianzia Ulanga. Tulizindua hiyo kampeni ambayo ilikuwa inaitwa Niache Nisome Kwanza, ambayo ilikuwa inalenga kuelimisha wanafunzi wa sekondari hasa wa kike. Tulizindua ile Ulanga, lakini baada ya kuzindua tukawa tumeenda katika baadhi ya sehemu kuongea na jamii, kuongea na wanafunzi katika baadhi ya shule. Kikubwa ambacho tulikigundua katika mitaa tulikuwa tukiipitia na wazazi ambao tulizungumza nao, walidai kwamba kuna baadhi ya wazazi wenyewe ambao hawatoi ushirikiano endapo pindi mtuhumiwa anapokuwa amekamatwa, wazazi wanakuwa hawatoi ushirikiano. Tukaangalia sababu ni kwa nini wazazi hawatoi ushirikiano. Kwa mfano kama Ulanga, wazazi walisema kwamba wakipeleka mtuhumiwa polisi, wale wazazi wanaitwa pembeni, wanaanza kurubuniwa kwamba mkubali tu mkamalize nyumbani. Tuliandika ripoti kwa mkuu wa mkoa, nilituma ripoti pia kwa waziri, na niliandika ripoti kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole kusema kile, kwa sababu kuna baadhi hata ya maaskari wa jeshi la polisi ambao wanasababisha watuhumiwa wale wanaowapa mimba wanafunzi kuaibiwa siri kwamba unashtakiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa anakuwa afiki kituo cha polisi akamatwa, akienda kutafutwa tayari kashakuwa ametoroka kwa sababu
Elizabeth amesema kuwa kupitia taasisi hiyo mapema mwaka huu amezindua kampeni ya Niache Nisome katika wilaya ya Ulanga, lengo ikiwa ni kuwafanya wajitambue na waweze kukabiliana na vishawishi hasa wanapokwenda shule ama kurudi nyumbani. Mmoja wa wasichana waliopewa mimba wakiwa shuleni miaka 14 iliyopita, Stamili Musa, ameeleza namna umasikini ulivyomuingiza kwenye vishawishi na kupata mimba na kupitia maisha magumu wakati wote wa ujauzito.
Kule vijijini, kwa jinsi ya mazingira niliyokuwa nikiishi kwenye mazingira magumu, sikuwa na ndoto zozote. Niongee ukweli jinsi ulivyo, kwa sababu mtoto anapoishi kwenye mazingira magumu, hata kuwafikiria kwamba baadaye mimi nitakuja kuwa nani, inabidi kwanza mpaka aje atulie kulingana na pale jinsi nyumbani kulivyo, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto nyingi sana nilizipitia.
Subscribe MCL Digital.